Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, I hope uko good mchongo wa nguvu ukiwa unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo upo. Naamini basi weekend yako utakuwa unaianza poa, especially media hii ya jioni, basi ndo weekend inaenda kuanza vizuri zaidi na ndio maana halisi ya weekend ambapo inaanzia. Lakini pia tukitazama kwa Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia corona imepungua kwa asilimia fulani, lakini bado tunajikumbushwa kuweza kujikinga na kuchukua tahadhari dhidi ya corona kwa kuwa bado ipo. Of course juzi kati niliweza kukusogezea story kuhusiana na mtu mzima Bdozen Twangala mwenyewe kutokea kule Clouds ameweza kuondoka, aliyekuwa mtangazaji wa Clouds sasa hivi ndivyo ambavyo tunaweza kusema. Lakini pia ikiwa tayari zimepita siku mbili tu tangu mtangazaji huyo maarufu Hamisi Mandi aka also known as Bdozen B12 Twangala kuweza kutangazwa rasmi kuwa amejiunga na EFM lakini pia na TVE. Jumaa hii basi amefunguka machache ni namna alivyokijua kituo hicho, yani kituo hicho kipya nikizungumzia EFM pamoja na TVE, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram B12 amekielezea kituo cha utangazaji cha EFM, EFM Company Limited kuwa basi ni taasisi fulani hivi amazing. Ameweza kuposti picha fulani hivi amazing kama yeye mwenyewe alivyo amazing kama ambavyo unaiona hapo. Amevalia suti yake yenyewe imependeza kweli ya rangi ya blue bahari, miwani kwa mbali, of course ametokelezea and then akashusha ujumbe the way anakijua kituo hicho, the way anakielewa yeye, na ameomba mawili matatu asiyojua aweze kuelekezwa. Basi mimi nitaenda kunukuu right now kupitia ukurasa wake wa Instagram walichoweza kukisema, lakini pia nitaenda kusoma baadhi ya komenti walizozitoa wadau mbalimbali. Ameweza kuandika hivi, mimi nanukuu caption yake: ni taasisi ambayo ina miaka 6 tu kwenye game, lakini kasi yake inaonekana wazi. Naifahamu falsafa yao, falsafa ya mwasisi Majizo na taasisi yote, na ujua utamaduni wao, utamaduni wa kuthamini zaidi vya nyumbani, hasa kuanzia kule mtaani chini kabisa. Nia yangu ya ndani inaniambia hapa ndipo ninapotaka kuwa kwa sasa. My new family, EFM Tanzania na TVE Tanzania. Asanteni kwa kunikaribisha. Najua muziki unaongea, naelewa tunavyoishi. Nikufundisheni, nifundisheni nisiyoyajua. Tukue pamoja kama familia na jeshi kubwa la mtaa. Hatupoi hatuboi, ikiwa ni slogan kubwa kabisa ya kituo hicho cha television pamoja na radio. Nazungumzia E-Media ambapo wanatumia slogan hiyo hapo ya hatupoi hatuboi, na ndo ameanza kuitumia mwenyewe Tanga la mtu mzima Bdozen, na ndicho kitu ambacho nimeona nikusogezee ujumbe wa kutua EFM. Nilikuletea ujumbe wa kuondoka Clouds, sasa hivi huu hapa ni ujumbe wa kutua EFM ambapo wadau mbalimbali wamekuja kaza kucomment na kutoa mawazo yao tofauti tofauti. Of course Kajala ni huyu hapa ni Bongo Movie. Yeye ameweza tu kuandika Bdozen congrats twin. Lakini mwingine huyu hapa basi natafuta zile comment ambazo zinakuwa zina mashiko fulani hivi amazing kabisa, watu walizoweza kuzitoa. Huyu hapa ni Mwana FA amesema kwamba umekuwa mwandishi mmoja mahiri hivi mwenye mahekima ya mpaka kumwagilia mzee wangu, akaweka emoji za kunyanyua mikono kum appreciate, lakini pia akaweka emoji ya kufurahi. Lakini pia Ben Pol Ben Pize ameweza kucomment na kusema mzazi, much respect. Hao ni baadhi ya macelebrities wetu hapa TZ waliweza kutoa, lakini Official Nandy akuwa nyuma ameweza tu kuweka emoji za fire fire fire. Ndo watu the way wameweza kutiririka na bado wengine wakiwa hawaamini wanachokiona kama kweli kimetokea, wengine wakisema kwamba wanaamini kwamba wapo kwenye ndoto na wataamka, lakini ukweli ni kwamba ndo hivyo, mtu unatakiwa umove from one place to another, ambapo basi unapo move basi pia unaenda kubadilisha mawazo yako tofauti na ukiwa sehemu moja, unaenda kubadilisha na kupata mtazamo mpya, lakini pia kugawa mtazamo wako wewe kwa wale ambao walikuwa wanatamani kuupata, lakini walikuwa hawajui ni namna gani ambavyo wanaweza kuupata. Kwa hivyo Dozen mimi naamini yupo right kabisa na kuachana na mambo ya maslahi pia kwa tunajua pesa bana, sikwambie mtu inanunua kitu chochote kile. Pesa inazungumza, sikwambie mtu wala asikukatalie mtu. Pesa inaongea, pesa inachukua kitu ambacho inaweza kukitaka na ndo the way ambayo tunaona kitu ambacho kimeweza kuhappen hapo. Hakuna ambaye aliweza kuamini kama kuna siku B Dozen basi angeweza kuondolewa kwenye kituo cha Clouds kama ambavyo wengi wanaamini, lakini ndo ishatokea. Of course pia usije ukaja ukashangaa siku B12 ametua Wasafi ukashangaa hii imekaa vipi? Nikwambie tu ni mtu anaamua kubadilisha upepo, kubadilisha mandhari, kubadilisha hali ya hewa, kwenda ku gain kitu kipya, lakini pia kwenda kutoa kitu kipya kwa wengine. Tunaamini kuna watu watajifunza mengi kupitia B Dozen kupitia pale E Media, lakini pia kuna vitu ambavyo B Dozen alikuwa havifahamu atavifahamu kupitia pale pale E Media. Hiyo yote tunasema ni maendeleo, tasnia inakuwa, tasnia ina ushindani. Kama ambavyo tunajua kwenye soka patizia kuna Simba bila Yanga, kuna Yanga bila Simba, asikwambie mtu, ndio ilivyo. Basi hata ushindani uliopo sasa hivi tukisema iondoke Clouds, iondoke Wasafi, EFM inazima Z, lakini tukisema iondoke EFM, iondoke Clouds, Wasafi inazima Z. Kwa hivyo popote pale ambapo kunakuwa kuna ushindani mkubwa ndipo ambapo kunakuwa na mafanikio. Asikwambie mtu, nimeona nikusogezee hiyo hapo kwa faida yako wewe mdau ambao unaendelea kuifuatilia Public Media. Sauti ambayo ulikuwa ukisikia ni Queen of Social Media all the way from Public Media Entertainment Headquarter. Kwa siku ya leo Queen itakuwa sina la zaidi wala la ziada. Nikwambie tu till next time. Bye bye.